Tutakuwa tunakumbuka tulikotoka. Nitaomba na tuendelee na somo sasa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya muda huu. Hekima yako, maarifa yako, sauti yako na roho wako ndivyo vinavyotegemewa mahali hapa. Tunategemea hayo yote kutoka kwako. Fungua akili zetu zipate kuelewa na maandiko. Shetani alipopofusha akili zetu, Bwana Yesu uliachilia damu yako kwa ajili ya uponyaji. Nami naomba damu yako ifanyike uponyaji katika akili zetu, zinazifunuliwe zipate kuelewa maandiko. Ulinzi wako kwa kila anayesikiliza mahali alipo, nguvu zako mahali hapa na upako wako. Asante kwa kuwa uko nami na uko pamoja na yule ambaye anasikiliza wakati huu. Katika jina la Yesu naomba neema yako iendelee kuwa juu ya kila mmoja. Uhusiano wa nguvu za Mungu na imani yako itendavyo kazi. Tulisema lazima kufahamu kuwa licha ya kwamba Yesu anasema ukiwa na imani ya kiasi cha punje ya haradali unaweza kufanya jambo kubwa, sawa sawa na Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Kwa faida ya wale ambao hawakusikia, tutarudia na tutaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusome kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Ndio, Mathayo, yes. Mathayo 17 mstari wa 20 anasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala litakuwako neno lisilowezekana kwenu. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala litakuwako neno lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni kweli Yesu alisema kwa imani tunaweza kuhamisha milima, si ndio hivyo? Sema amen. Kwa imani tunaweza kuhamisha milima. Lakini nilikwambia, lakini lazima ufahamu pia kwamba imani haiendi bila nguvu. Imani haiendi bila nguvu. Kwa hiyo tunapozungumzia milima katika ulimwengu wa roho, milima inasimama badala ya changamoto. Tunaelewana eh? Biblia ikisema milima kwenye maeneo kama haya inazungumzia changamoto kubwa. Tunaelewana eh? Changamoto ambazo ni kubwa, zinaumiza kichwa, zinafikirisha, zinafanya mtu akate tamaa, zinafanya mtu achoke, zinamfanya mtu aache imani. Lakini Yesu akasema ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali unaweza ukafukuza huo mlima mahali hapo ukaenda mahali pengine. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema kwamba lazima ufahamu kuwa inategemea pia na nguvu za Mungu zilizoko ndani yako, sawa sawa na Waefeso 3:20. Tutasoma pia Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waefeso 3:20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anaposema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, anasema kwa kiasi. Tunaelewana vizuri? Kadri au kiasi ambacho nguvu ya Mungu iko ndani yako, basi Mungu atatukuzwa katika hiyo. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Basi hata kama uko na imani kiasi cha punje ya haradali, lakini lazima ufahamu kwamba imani ikiwa kiasi cha punje ya haradali, lakini nguvu ikiwa kubwa ndani yako, hiyo naizungumzia ni nguvu ya Mungu, basi ile imani inaweza ikatoa tokeo kubwa. Kwa hiyo kinachohitajika sana kwako Ni nguvu kubwa. Tunaelewana kuliko imani. Kwa sababu imani ina advantage, ina faida ya kuwa kidogo lakini kutoa matokeo makubwa. Tunaelewana? Ukiamini kidogo ukatafuta nguvu sana, tunaelewana, utafanya jambo kubwa. Lakini ukiamini sana ukatafuta nguvu kidogo, utafanya jambo dogo. Hiyo lazima ufahamu. Nadhani kuna siku Mungu aliwahi kunipa pia hesabu hapa ambayo ilikuwa ni 1 juu ya 4. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo 1 juu ya 4 tulikuwa tunaizidisha mara 2. Lakini tulikuwa tunaizidisha kwa namna ambayo Mungu yeye alikuwa ananifundisha vile alivyokuwa anataka yeye. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo akaniambia imani ni 1 lakini nguvu ni 4. Tunaelewana eh? Ehe. Kwa hiyo nguvu ukizidisha mara 2 utapata 8, lakini ile imani ukizidisha mara 2 ile ambayo ni 1 utapata 2. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema ni heri mtu akuze nguvu asikuze imani. Tunaelewana eh? Imani iwe vile vile lakini nguvu ifanyeje? Ikue. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kinachoisupport imani yako ni nguvu ulio nayo. Unaweza ukasema mchungaji unaongea kitu gani? Lakini naongea kitu ambacho ni sahihi na ndivyo kilivyo. Hata ukienda kujaribisha. Nilikufundisha pale juzi, nilisema wote tuna imani. Nikasema imani inatupa kuchukua hatua. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Inatupa kuchukua nini? Hatua. Na Mungu akaniongezea zaidi kwamba imani ina tabia ya kupigiwa kampeni. Ni lazima ipigiwe kampeni. Ikipigiwa kampeni ndipo ambapo inaweza kukusanya watu. Tunaelewana vizuri? Lakini hao watu wakikusanywa na imani wanatakiwa wafundishwe sasa kuwa na imani pamoja na nguvu za Mungu. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani yao itakuwa ni bure kama haitakuwa na nguvu. Kwa sababu imani lazima iwe na matendo. Matendo hayatokei hivi hivi ndani ya imani. Matendo yanatokea kutokana na nguvu iliyo ndani yako, nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ile nguvu iliyoko ndani yako inayotenda kazi kwa wakati huo ndio itakayosukuma imani ulionayo. Ndio maana kuna watu wamekuwa na imani lakini wakitaka kutumia zile imani zao bila kuwa na nguvu ya Mungu wanaona kama hakuna matokeo. Na ndio maana kumekuwa kama kumwamini Mungu ni mzigo na ni kama kuna vitu vingine haviko kama ambavyo vimesemwa. Lakini sio kweli, ni kwa sababu ndani yake kuna kanuni. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Hatua ya kwanza nilipokuwa nawafundisha lile somo la hatua 7 za matengenezo baada ya mtu kuokoka. Lile somo litakuwa mtandaoni, kama una simu utalirudia tena ulisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Hatua 7 za matengenezo baada ya mtu kuokoka. Nikasema hatua ya kwanza kabisa ni mtu anamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na anapokelewa mbinguni kwamba amebadilika sasa, ameingia kwenye ufalme mwingine, ameacha ule ufalme aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo kunatakiwa kwanza kumjua Mungu uliyemfuata. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uanze kumjua Mungu uliyemfuata. Manake kweli umesikia habari za Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabariki, Yesu analinda. Umesikia hizo habari ukatengeneza imani, ukakubali kuokoka. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, anza kutafuta kumjua. Kwanza kumuelewa sasa Mungu uliyemfuata, kanuni anataka atakaje? Anataka akae na anakaaje na watu ambao wamemfuata? Ni Mungu wa aina gani? Tunaelewana vizuri? Ndio maana Ayubu alisema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. So ukimjua Mungu amani itakuwepo. Lakini watu hawataki kumjua Mungu, wanataka muujiza wa Mungu. Hiyo ni hatari sana. Mnanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kuna vitu unavichukua juu juu tu kwamba jina la Yesu linaponya. Ukiwa na imani ukaamini jina la Yesu linaponya, linaweza likafanyeje? Likakuponya. Lakini halifanyi kazi bila nguvu za Mungu. Hicho lazima uelewe. Unanisikia? Ule upako ulioko ndani yako ndio unaolisupport lile jina liweze kutoa matokeo. Na ndio maana sio kila mtu anaweza kulitumia. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe.
Hatua ya pili ni kumjua Mungu wako uliyemfuata. Unaanza kumfahamu sasa. Sawa, nimeokoka, nimemfuata. Na wanasema ni Mungu mponyaji. Nataka niweke urafiki naye. Nataka sasa nimuelewe, naishije naye. So watu wengi wanakurupuka. Akimpokea Yesu haelewi chochote. Alichoshika ni kile cha mhubiri basi. Akienda huko anakuta matokeo hayapo. Anakata tamaa. Lakini sio hivyo. Hakuna Mungu ambaye unaweza, nilisema hata kama umeenda leo hii unasema naenda kuwa mchawi, lazima kuwe na role model wako. Yaani yule ambaye atakuwa anakuongoza wewe kukufundisha kwamba sasa umekuwa mchawi, kwenye uchawi huku tunaenda hivi, tunaenda vile, ukitaka kufanya hiki unafanya vile. Lazima kuweko na mwalimu, si ndio hivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Achane na uchawi. Hata kama unaenda ni leo unajifunza sijui kuiba, unajifunza kufanya mambo mabaya, pia nako kuna nani? Kuna mwalimu. Unanisikia vizuri? Haleluya. Na huko nako kuna nini? Kuna mwalimu ambaye atakuwa anakufundisha. Yeah. Hata mnavuta sigara watakwambia hatuvuti hivyo. Wewe muda wote ukivuta unapaliwa. Ambia hatuvuti hivyo. Wanakufundisha wanavyofanyaje? Wanavyovuta. So ukiingia kwa Mungu lazima ujue kwamba kuna kanuni, kuna kujifunza kuhusu huyu Mungu. Unanielewa vizuri? Unajifunza kuhusu huyo Mungu uliyemfuata. Ni Mungu wa aina gani? Anaishije na watu? Hiyo ndio kitu cha pili. Usikimbilie mbele. Usikimbilie kutumia jina la Yesu. Tunaelewana? Unatulia kwanza. Unaanza kuendana na huyu Mungu. Anasema kwa imani tunaweza kufanya hivi tukimwamini. Sasa nilikufundisha kwamba kuna imani za aina nyingi sana. Na imani, ndani ya imani kuna imani. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kadri unavyozidi kujifunza ndivyo unavyokuza imani. Kwa sababu pia lazima ufahamu kwamba imani ina tabia ya kukua. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Labda nikufundishe hapo. Imani pia ina tabia ya kufanyaje? Ya kukua. Kukua kwa imani kunategemea kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Andika kama unaandika. Kukua kwa imani kunategemea kusikiliza, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Kukua kwa imani kunategemea kusikiliza, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufungue kitabu cha Warumi. Warumi. Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17. Yes. Mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ili imani ikue inategemea unasikilizaji. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Tunaenda pamoja. Imani inakuwa kwa kuendelea kusikiliza. Na nimekuambia kuna imani ndani ya imani. Kwa sababu kadri unavyozidi kusikiliza na unavyozidi kuamini ndivyo ambavyo imani yako inazidi kukua. Na hakuna imani bila utekelezaji kile ulichosikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana mtu hawezi kukuambia hivi, hawezi kukuambia kwamba umemwamini Yesu bila kukiri, bila kuchukua nini? Hatua. Hakunaga imani ya namna hiyo. Mtu aseme namwamini mganga fulani na asichukue hatua ya kwenda, huyo hajamwamini. Kama kweli ana uhitaji na huyo mganga. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukiri. Na hata ukienda kwa waganga wa kienyeji lazima kwanza ufike reception. Unanisikia vizuri? Ukisainishwa pale ndipo uanze kuhudumiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka ninachosema? Unanielewa vizuri?
Hiyo hakuna imani bila kusikia. Tunaelewana vizuri? Haipo imani bila kufanyeje? Bila kusikia. Kwa unaposikia ukichukua hatua, wewe kweli umeamini. Lakini ukisikia ukanyamaza, wewe haujafanya nini? Haujaamini. Kwa hiyo kila siku imani yako inakuwa unapoendelea kusikiliza, unapokuwepo kwenye mafundisho, ulisikia kile kingine sasa, aha, kumbe hii inaenda hivi, imani yako inaongezeka. Tunaelewana? Unaposikia tena sema, so unatakiwa uanze kufanya maombi. Maombi yako yaongezeke, yasiwe chini ya lisali moja. Ndipo Mungu ataendelea kukutokea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana? Unajaribisha tena, unafanya lisali moja. Unakuta kweli Mungu anakutokea. Unasema yes, hii ndio nilikuwa naitaka. Imani yako inaongezeka. Unafika tena hatua unasema sasa unatakiwa uanze maombi ya kufunga. Unafunga na unamuona Mungu. Unaona tena kuna kitu kimeongezeka. Imani yako inafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ili imani iongezeke lazima uongeze kusikiliza. Kusikiliza nini? Kutoka kwa huyo Mungu uliyemfuata. Usikilize vitu vingine zaidi. Hello? Hallelujah. Sasa unaamini Mungu anaweza kubariki? Unasema ndio naamini. Atathibitisha imani yako. Unanisikia? Unaamini Mungu anaweza kubariki? Ndio ninaamini. Thibitisha imani yako. Kwa sababu iko hivi, huwezi kuamini kama hujatokewa, haujatendewa. Sijui mnanielewa. Mtu asiye akakudanganya pia. Yaani huwezi kuamini kama haujatendewa. Kwa mfano, tunasema Yesu anabariki, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kinachonipa nguvu ya kukuambia Yesu anabariki kwa sababu amefanya nini? Amenibariki. Kwa hiyo hata mtu akiniambia thibitisha imani yako, nitafanyeje? Nitamthibitishia kwamba hiki unachokiona ni baraka zake. Naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anabariki kwa sababu kipo. Nikisema Yesu analinda, sasa thibitisha imani yako. Naambia hata saa hii unaona niko hapa kwa sababu amenilinda. Nina uhakika kwa sababu naamini jana yangu haikuwa nzuri. Yesu anaponya. Nina uwezo wa kuthibitisha ninalolisema kwa sababu nimeona akifanya nini na nimeamini. Sijui kama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ulianza kwanza kusikia, lakini uliposikia kwamba anaweza kuponya kwa namna gani? Ulipopewa maelekezo ukayaweka kwenye matendo, jambo likatokea, imani yako ikaongezeka kwamba hili kweli linafanyaje. Utakuwa na nguvu hata za kushuhudia watu wengine kwamba Yesu anaponya, Yesu anatenda, Yesu anabariki, Yesu anainua, kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Halo, haleluya, haleluya. Kwa hiyo imani ina tabia ya kukua, lakini pia na nguvu za Mungu zina tabia ya kukua. Sasa tusome kwanza kitabu cha hiyo hiyo Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Imani ina tabia ya kukua. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema kwa maana, Warumi sura ya kwanza mstari wa 17 anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii ngoja nikufafanulie kidogo anaposema mwenye haki ataishi kwa nini? Na imani huja kwa kufanyeje?
Kwa kusikia. Kusikiliza kitu gani? Neno la Kristo. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na anasema watu wangu wataishi kwa nini? Kwa imani. Maana yake wataishi kwa kile walichokisikia kutoka kwa huyo Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie tena. Nasema hivi, anasema watu wangu wataishi kwa imani. Imani huja kwa kusikia. Kwa ina maana watu wa Mungu wataishi kwa kile walichokisikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ukisikia vibaya utaishi vibaya. Ukisikia vizuri utaishi vizuri. Hicho lazima ufahamu. Ndio maana husikii kimoja, unatakiwa usikilize vingi ili uishi katika vingi. Kwa imani mtahamisha milima, si ndio hivyo? Lakini kuna mahali tena Yesu anasema namna hii haitoki hivi hivi, ila kwa kufanyeje? Kwa hiyo sasa ukisikia kichache, kama ulisikia hii tu ya kwamba kwa imani utahamisha mlima, wewe bado haujamsikia Mungu vizuri. Ndio maana hana neno moja, hajasema mahali pamoja, amesema mahali pengi. Kwa hiyo usikilize mengi. Na ndio maana kukua kiroho hatuwezi kufanana. Mtu anayependa mafundisho na ibada na mtu anayependa kushinda nyumbani ni vitu viwili tofauti. Hawawezi kufanana. Hata vile tu shuleni tunaposoma, tunaelewana? Mvivu shuleni na anayehudhuria shuleni hawawezi kufanana. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani watoro na wanaozingatia shuleni hawafanani hata siku moja. Kwa sababu unaishi kufuatana na ulivyosikia. Ataishi kwa imani. Imani huja kwa kusikia. Sasa ukichukua kipengele kimoja, ukasikia kimoja, hujasikia vingi, utafeli mtihani. Kwa sababu siku ambayo ukuwepo shuleni, topiki ilipita, kuna mafundisho mengine yalikuwepo ambayo yangeendelea kuongeza imani yako iwe na matokeo. Kwa sababu anasema watu wangu watatoka imani kwenda imani. Kwa hiyo ina maana imani na tabia kukua, na inakuwa ndani yake kuna maelekezo. Kwa hiyo ina maana kama tukisema una imani kubwa, maana yake na nguvu utakuwa nazo kubwa. Ina maana tukisema una imani kubwa, utakuwa na nguvu kubwa kuliko imani ulio nayo. Mnanisikia? Kwa sababu imani inatakiwa support kitu kikubwa. Na kitu kikubwa unajua kinasukumwa na nguvu kubwa, sio ndogo. Unashika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia nini kutoka kwa Mungu? Hicho ndo utakachoishi, utakachokiishi. Wewe mwenye haki unasema mimi ni wa Mungu, utaishi kile Mungu alichokuambia. Mungu kama amesema usijisumbue ule nini unywe nini, mimi ninajua. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Najua utakula nini, utaishije. Mimi Mungu ninajua. Wewe usijisumbue. Utaishi kwenye hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niwafundishe kitu kingine hapo. Mnisikilize. Kuna vitu viwili hapa. Kuna kuishi kwenye maandiko na kuna kuishi kwa sauti ya Mungu. Mnanisikia? Kuna mtu anaishi kwa maandiko na kuna mtu anaishi kwa sauti ya Mungu. Sasa ni hatari sana kuishi kwenye maandiko na ukakosa kuishi kwenye sauti ya Mungu. Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haya maandiko yaliyoandikwa hapa sio kila mtu yako kwa wakati huo. Yaani sio kila andiko utakalolipokea wakati huo liko kwa wakati huo. Kuna maandiko yanayozungumzwa hapa yanakusubiri mbele ukishakuwa. Kama kuna imani hadi imani, na maana kuna imani kubwa na imani ndogo. Kuna maandiko ya mtu mwenye imani kubwa aliyekuwa kiroho na kuna maandiko ya mtu mwenye imani ndogo ambaye ni mchanga. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kwa hatua yako ya kiroho uliopo inategemea sana sauti ya Mungu ikupe andiko linalokuhusu kwa wakati huu.
Kwa hiyo maana sio kila andiko litatakiwa uliishi wewe. Muda bado. Kuna maandiko yanakusubiri mbele, sio ya muda huu. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unatakiwa kwa wakati huu, ili uishi na andiko lililo kwenye muda wako, inatakiwa utafute sauti ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Unanisikia ninachosema? Lakini Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa utafute sauti ya Mungu ambaye ni nani? Ni Roho Mtakatifu akuonyeshe uko kwenye wakati gani na unatakiwa uishi kwa namna gani na andiko gani linalokuhusu. Paulo anasema, kuna mahali alikuwa anawaambia, anasema sikuwalisha chakula, niliwanywesha maziwa, kwa sababu akili zenu bado hazijazoezwa kupambanua mema na mabaya. Anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ili mpate kukulia nini? Wokovu. Manake kwenye wokovu tunafanyaje? Tunakuwa. Kuna vitu hakuwapa, kuna mafundisho hakuwapa kwa sababu kwa muda huo sio yao. Yako mafundisho ya uchanga ambayo yanaendana na imani yao ambao wameipokea leo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ambayo inaendana na nguvu yako. Sio umeokoka leo eti kwa sababu umemwamini Yesu siku ya leo basi leo utahamisha mlima. Haipo. Labda ukatafute mwalimu mwingine atakaye kufundisha habari za Yesu, lakini mimi ndio nakufundisha leo. Kwa ina maana kuna maandiko sio ya wewe wa muda huo, yanategemea umekuwa umefika hatua gani ya kiroho na hilo andiko lifanye kazi. Ile imani uliyoiweka imekuwa imelifikia hilo andiko. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wakati ambao ukishaokoka unatakiwa uwe chini ya uangalizi wa kuhani wako, anakulea kukukuza kiroho. Wakati huo mtoto akizaliwa huwa anamtegemea mama, na pale mwanzo niliwaambia, sio? Anamtegemea mama na baba, kula yake, lakini pia usalama wake unawategemea wazazi wake. Na ndivyo Mungu alivyokuwa anataka kanisa liwe, watu wanaookoka wawe chini ya uangalizi na wawe chini ya mafundisho ambayo yanawakuza mpaka kiwango ambacho watakuwa wamefika wanaweza kujitegemea, ndipo wanaachwa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka eh? Anasema utatoka imani kwenda imani, na Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Nimesema imani huja kwa kusikia, maana utaishi kwa kile Mungu alichokuambia kwa wakati huu. Ndio maana unapoanza kuokoka, Mungu anaanza kwenda na wewe pole pole, anaanza kuonyesha ndani yako kuna kitu gani, hata kama ulikuwa hujijui kama mimi ni mtu wa aina gani, Mungu anaanza kuvifunua vile vitu, unaanza kujifahamu, unaanza kujijua. Aha, kumbe mimi niko hivi eh? Kumbe mimi na hivi. Unapoendelea kujijua vile, Mungu atataka uanze kukilea kile ambacho umejijua nacho, uanze kukikuza kikue pamoja na wewe. Alafu Mungu atakutokea akwambie. Ndio maana unaona hakuna siku ndani ya kanisa hili Mungu asitusemeshe. Tunaishi kwa neno alilotuambia, hatuishi kwa maandiko. Tunaelewana vizuri? Si ni hivyo? Si ni kweli? Lakini tunaishi kwa kile Mungu alichofanyaje, alichosema hapa mahali amepaweka kwa sababu gani? Ndio maana hatukati tamaa. Lakini angekuwa tunaishi kwa maandiko, kuna mambo hayajatokea, lakini kwenye maandiko yamesema, tungekata tamaa kwa sababu Mungu alisema, sio? Na kama alisema, mbona hatuyaoni? Na tumeomba, mbona hayatokei? Tunaishi kwa sauti yake, Roho wake Mtakatifu anachotuelekeza, anatuambia tufanye nini sasa. Tunaelewana eh? Unanisikia anachosema? Na hiki anachokiachilia ni kiko kwenye wakati wako, kinakupa kutafakari, kujikagua na kujifahamu kwamba uko wapi Na unatakiwa uendeje? Kwa sababu usibebe tu andiko ukalibeba kama lilivyo na ukazani kama litatoa matokeo hivyo hivyo, kama haliko kwenye muda wake au kwenye kiwango chake cha imani, utakuwa umefeli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanasema, Mungu mbona wewe ulisema hivi? Lakini ni sawa, Mungu alisema hivyo. Uko kwenye hatua ipi ya imani? Kwa sababu kuna kiwango ambacho unafikia sasa kuwa mwenye haki wangu. Hicho kiwango umekifikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatengenezwa kuwa wenye haki wa Mungu, bado hawajawa wenye haki. Nanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa unaweza ukalaumu unavyoweza kulaumu. Mungu anakuwa anakaa na wewe ili usife moyo, anakutazamisha mbele. Anakuambia utakuja kuwa hivi, utakuja kuwa na maisha haya, utakuja kuwa na muonekano huu, ili usikate tamaa. Anakuonyesha unakoenda kwamba umechagua njia nzuri, uko mahali sahihi. Anataka mtu aende na maono, aone mbele. Ndio maana amekutangazia kwamba ufalme amekuandalia maisha mengine yasiyo na mateso kama duniani. Unanielewa? Kwa licha ya hapa tu anasema duniani mara 100, lakini watu hawajapata hizo mara 100. Kwa nini? Bado muda wa kukaa kwenye mara 100. Kwa sababu huwezi kukaa tu kwenye mara 100 umeokoka leo eti uko kwenye mara 100. Haipo hiyo. Lazima ulelewe, ufundishwe kukaa kwenye mara 100. Ukifundishwa kukaa kwenye mara 100 ndipo ukae. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi sana wanaporomokea hapo kwenye imani. Ukishaona kuna vitu waliomba havijatokea, kuna vitu wamesikia na mhubiri akihubiri havijawapata, wanakata tamaa. Hawajui kwamba Mungu hakurupuki. Tunaelewana vizuri? Akili yako tu saa hii ilivyo, ukipewa 20,000 unachanganyikiwa. Unataka Mungu akupe mara 100, akupe mahela mengi hivyo, na hujaandaliwa kukaa na hela. Utakuwa si utamuasi siku hiyo hiyo. Kanisani utaacha. Na Mungu akupi vitu kwa faida yako peke yako. Anataka katika lile analokupa afaidike na yeye. Mnanisikia? Ndio maana anakupa ndani ya mfumo wake, sio nje ya mfumo wake. Kwa ina maana akasema sasa ninataka nikubariki, lakini nataka na hapa pawe panakuwa kupitia hizo baraka ninazokupa. Wewe unafanikiwa ndani ya baraka zake kwenye kazi yake. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupitia hiyo hiyo kazi yake na baraka zake utanunua gari la kutembelea wewe na kuishi maisha mazuri wewe, lakini usipasahau pale, kwa sababu nakubariki, nataka na pale pasonge. Sikubariki kama sifa au maonyesho. Sasa lazima uandaliwe. Mnanisikia ninachosema? Lazima imani yako ikuzwe mpaka ufikie kuwa mwenye haki ambaye Mungu anamuona huyu sawa, sasa naweza kumpa pesa, akili yake imetulia. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kumtendea kila alichokuwa naomba kwa sababu akili yake imefanyaje? Kuomba sio shida. Shida ni kwamba unaomba kitu kiko kwenye muda wako. Mtoto kama huyo mdogo akiomba gari, unaweza ukampa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini haumpi? Hajajitambua. Ndivyo ambavyo Mungu na wewe anakuona kwamba bado hujafanyeje? Hujajitambua kwenye hicho unachokiomba. Yeye anajua mwisho kabla ya nini? Anajua wewe lini utakufa na wapi utafia, yani utapita wapi. Anajua. Anajua mwisho wako, anaelewa tu siku fulani, tarehe fulani, mwanangu nitakuwa niko naye hapa mbinguni. Ila akitembea vizuri hapa katikati, akivuruga hapa hafiki. Ndio maana yeye huwa anakuonyesha vikwazo kabla wewe hujaviona. Anakuonyesha changamoto kabla hujaziona. Anakuambia mbele yako kuna changamoto na unapita kweli kwenye changamoto. Ila yeye alishaziona. Kwa hiyo ameshaona mbele yako kabla ya wewe hujaona. Ndio maana akikuonyesha mbele mafanikio yapo. Unanisikia? Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen.
Unaelewa sasa kuhusu imani? Anasema imani inakuja kwa kusikia. Lakini hapo hapo tena anatuambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa ina maana kwa kile anachokisikiliza. Na akikisikiliza ndicho ambacho kitamfanya imani yake ikue na ataishi katika hicho. Lakini tunasikia nini? Neno la Kristo ambao ni sauti ya Mungu ambayo anaongea na wewe sasa. Ni kitu gani Mungu amekwambia? Eiza kwa ndoto, eiza kwa Roho Mtakatifu sauti ya kusikia, au kwa unabii, au kwa namna yoyote. Hiyo ndo tunayoitaka. Usiseme andiko. Usiseme Biblia inasema. No, sema Mungu anasema mimi nitaishi hivi. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu sauti ya Mungu ndio itakayokupa nguvu ya kufahamu ulipo, kwa nini uko hapo. Na imani yako itaimarika kwa sababu unajua kwa nini uko hapo, na Mungu anasema kwa nini uko hapo. Lakini andiko litakukatalia kwamba wewe haukutakiwa uwe hapo. Sasa andiko halijui kama wewe umeshakuwa kiroho au hujakuwa. Lenyewe limesimama kama andiko, linaongea kama andiko. Sasa ndio maana kuna kufafanua maandiko. Tunaelewana eh? Kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa watu wa muda huo. Ndio maana andiko huwezi kuhubiria tu lolote lile mpaka Mungu akupe cha kusema kufuatana na hao watu walivyo. Tunaelewana? Hata kama wakikualika leo hii kwenda kuhubiri mahali fulani, sawa? Mungu ndo anawajua wale watu wanahitaji nini. Wewe unaweza kubeba misukumo yako hapa, unachoenda kuhubiri pale watu walishakipita na wamefanikiwa katika hicho. Alafu wewe utasema hawajafanikiwa na wakati wamefanikiwa. Lakini Mungu anajua hicho walishapita, wape hiki. Ndio maana lazima ukae kwa Mungu, mwambie Mungu nataka niwafundishe hao ambao ninawaelekea, lakini sijui wanahitaji jambo gani. Ndipo Mungu atakufunulia sasa, akupe cha kwenda kuwapa kilicho kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwalimu ninakufundisha, shika hiyo elimu. Na ndio maana tafuta Roho Mtakatifu, hata kama yuko uvungu wa kitanda, mfate. Unanisikia ninachosema? Hata kama amejificha, fanya nini? Mfuate popote alipo. Kama yuko mbinguni, gonga mpaka akufungulie aje. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anakuandaa leo kwa ajili ya kesho. Hakuandai kesho hiyo hiyo iwe ni kesho. Anaandaa today. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa sio? Unamuelewa Mungu? Kwa hiyo tunapokufundisha sasa kwamba imani japokuwa imesema kwamba unaweza kufanya jambo kubwa, lakini inategemea nguvu ulionayo. Sasa tusome pia kitabu cha Waefeso. Tuanzie hiyo Waefeso ambayo tulisoma pale kwanza. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Uzalebayakaso. Yes, Waefeso 3:20. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hapo nilikukumbusha kwamba sasa Mungu anasema anaweza kututendea jambo kubwa tukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, lakini jambo hilo analolifanya ni kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Kiasi cha ile nguvu ambayo iko ndani yako. Hasa pia nguvu nayo ina tabia ya kufanyeje? Ya kuongezeka. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Zaburi 84. Nguvu pia ina tabia ya kuongezeka. Kitabu cha Zaburi sura ya 84. Zaburi sura ya 84. Tutaanzia mstari wa 4 hadi wa 7.
Nguvu pia ina tabia ya kuongezeka. Andika, nguvu ina tabia ya kuongezeka. Kwa hiyo Mungu anachotamani, nguvu yako inapoongezeka iongezeke pamoja na imani. Japo nguvu inahitajika sana, kwa sababu nguvu kidogo jambo ni dogo, nguvu kubwa jambo ni kubwa. Kwa hiyo imani kidogo jambo kubwa. Kwa imani inategemea nguvu yako pia ulio nayo. Kwa hiyo bora ukawa na imani kidogo uwe na nguvu kubwa. Anasema kitabu cha Zaburi sura ya 84 mstari tutaanzia wa 4 mpaka wa 7. Anasema, heri wakaao nyumbani mwako wanakuhimidi daima. Heri wakaao nyumbani mwako wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemichemi, naam mvua ya vuli hulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Kabla hatujaelezea hapo hiyo mstari wa 7, huendelea toka nguvu hata nguvu, twende Ayubu 17, kitabu cha Ayubu sura ya 17. Yes, ni nyuma ya Zaburi unakipata kitabu cha Ayubu sura ya 17. Ayubu sura ya 17 mstari tutasoma wa 9 pekee. Anasema, lakini mwenye haki, kama tumepata Ayubu sura ya 17 mstari wa 9, anasema, lakini mwenye haki ataishika njia yake, naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. Mwenye haki ataishika njia yake, naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. Sema amen. Sema haleluya. Sema amen. Kwenye Zaburi anasema, Zaburi 84 mstari wa 4 hadi wa 7, lakini tutasoma ule wa 7. Anasema, huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Na ukirudi kule nyuma anasema, heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Anasema, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba na nguvu pia zinaongezeka. Kwenye Ayubu anasema huyo mwenye haki atazidi kupata nini? Atazidi kupata nguvu. Manake nguvu pia zina tabia ya kuongezeka. Ina maana kama ulikuwa nazo kidogo, zinaweza zikaendelea kuwa nyingi na kuendelea na kuendelea. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisoma habari za nguvu za Mungu, na nadhani tulipotangulia kusoma hapo kwanza tulijifunza vitu vingi sana. Halo, Wafilipi 4:13. Hawa ni wakina Paulo ambao walikuwa wanatembea na imani kama ambavyo Mungu alikuwa pamoja nao, na walijua namna gani wanahitaji kutembea, na anazungumza kwamba kilichomsaidia sana ni nguvu za Mungu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Aliyepata Wafilipi sura ya 4. Wafilipi Kazebaleshataya. Ndiyo. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye Nguvu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Huyo ni Paulo anazungumza kwamba mimi mambo yote nayaweza kwa sababu Mungu amenitia nini? Nguvu. Sasa angalia, hakuzungumza imani, alizungumza nini? Nguvu. Nilisema nguvu inakusaidia kutembea kwenye imani, lakini imani haiwezi kusaidia kutembea na Mungu, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani inaweza ikatusaidia tukampata Mungu, lakini kutembea na Mungu inategemea nguvu za Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Nguvu za Mungu ndizo zinakuwepo ndani yako kukuhuisha, kukuponya, kukubariki. Nguvu za Mungu. Tunaelewana eh? Haleluya. Sijui ni mambo ya nyakati nimesahau, lakini anasema utakapokula na kushiba, utakapojenga nyumba nzuri, utakapo makundi ya kondoo ya zako yatakapoongezeka, mbuzi na nini vitakapoongezeka, hapo usiseme moyoni mwako ni kwamba nguvu zako ndo zimefanyeje au namna ya akili yako imekusaidia kupata hivyo vitu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Sema amen. Haleluya. Hakupi imani ya kupata nini? Utajiri. Tunaanza kuwa na imani kwamba Mungu anaweza kutupa utajiri, lakini baada hapo tunatafuta nguvu ya kupata nini? Utajiri. Kwa hiyo imani na nguvu za Mungu huwezi kutenganisha. Ukitafuta imani, tafuta na nguvu za Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo lazima ufahamu wako ukae sawa, usikurupuke. Kwa Mungu hatukurupuki, tunatulia, tunamtafuta Mungu, tunamuita Roho Mtakatifu, tunasema sasa tumekubali kuja, hebu tupe maelezo vizuri, tufunulie, tuelewe tunatembeaje na huyu Mungu. Ni kweli kuna andiko limesema tutaishi kwa imani, lakini kwa namna gani? Kuna andiko linatuambia tutaamuru milima itukimbie tukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Ni namna gani? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na haraka mbele za Mungu. Usifanye haraka. Biblia inasema usifanye haraka kutoka mbele za Mungu. Ukiingia kwenye maombi, usifanye haraka kukatisha maombi. Ndio maana lazima baada ya maombi kuwe na meditation. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na nini? Meditation, kuwe na kutafakari. Chukua utulivu kwa wakati wa kusikiliza. Aidha Mungu anaweza kukusemesha jambo au kufunua akili yako, kuna mahali anataka ukaelewe palivyozungumzwa, na akupe neno la kutembea nalo wakati huu ambao ndio umemfuata leo. Kwa sababu leo huwezi kuishi kama yule aliyekutangulia. Ndio maana kuna wazee wa imani, wao walitangulia, kuna mahali walipita ambapo na wewe unatakiwa kupita. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni uzee, kuna uzee wa imani, basi kuna utoto wa imani, lakini kuna ujana wa nini? Wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yote hayo yako ni wewe sasa unatakiwa uwe na ufahamu uliotulia utakao kusaidia kwamba uko wapi. Uko kwenye utoto wa imani, uko kwenye ujana wa imani au uzee wa imani. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ndio maana ni kazi sana hata huko nje kuna watu kuwafundisha. Amechukua andiko moja, amekuja nalo na anataka kukuuliza maswali hapo. Na hata hajatamani kumtafuta Mungu, hata kuelewa kuhusu Mungu, hiyo taimu hana. Ila analo andiko moja ambalo linasema kunywa usilewe, ndo analo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Linalosema Sulemani alikuwa na wanawake 700 na masuria 300, ndo analo hilo, analokuja nalo kukuuliza swali. Kwa unakuta ni mtu ambaye saa nyingine hata usipomjibu huna dhambi. Unanisikia eh? Hata usipomsikiliza pia huna nini? Huna dhambi. Kwa sababu siwezi kujua undani wako nisipotaka kuingia nyumbani mwako. Unanisikia ninachosema? Siwezi kujua undani wako nisipotaka kuingia nyumbani mwako. Nisipotaka kukukaribia siwezi kukujua. Siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakujua kwa juu juu, nimekuona lakini sijui ukoje. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naweza nikasema, wanaweza wakaniambia huyu mtu ni tajiri sana. Nikichukua tu hilo neno mimi nimepotoka.
Lazima niende nyumbani, niingie kwenye maisha yake, nione je kweli ni tajiri? Alafu na mimi nitatoka na lile neno kwamba aisee huyu mtu ni nani? Lakini nikikurupuka tu nikasikia tu alafu nikasema alisema ni tajiri, mpaka leo hii mbona hamna utajiri? Kuna kitu umemiss ambacho kimesababisha hilo andiko usiliishi, au kuna kitu hujaelewa. Mbona mtu anakuletea swali? Mtu anakuletea swali akisema hivi kunywa pombe ni dhambi. Uwe neno lako ni moja, ni dhambi. Mbona Biblia imesema hivi? Tunaelewana vizuri? Huyo mtu hawezi kumsaidia. Kwa sababu kwenye Biblia shikaandika hilo moja. Na hana hata msaada wa Roho Mtakatifu. Yesu akasema msiondoke mjini, aliwaambia wanafunzi wake. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka muvikwe uwezo tokao juu. Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atakuja ndani yenu, atakaa pamoja nanyi, aje kuwaongoza, kuwafundisha, kuwakumbusha. Maana anajua peke yenu bila Roho Mtakatifu hamwezi. Sasa mtu anataka kutafakari maandiko bila Roho Mtakatifu. Never. Haiwezekani. Unanisikia ninachosema? Ndio maana andiko huwezi kulitafsiri kwa akili. Mungu sio mjinga kumleta Roho Mtakatifu, sio mjinga. Kwa sababu anajua kuna mambo huwezi kuyachanganua wewe. Na ndio maana watu wengine wamejikuta wanafanya dhambi kanisani kwa sababu ya maandiko. Hiyo hiyo Biblia inasema andiko huwa kwenye kitabu cha Waebrania, lakini Roho anahuisha. Kwa hiyo maandiko mengine yanaweza akakumaliza ukajikuta uko wapi? Jehanamu. Kwa andiko hilo, kwa sababu hujamtaka Roho Mtakatifu. Na Mungu alisema hawa tu wenyewe aliwazuia wasiende kuhubiri. Walikaa na Yesu, wana shuhuda za kutosha, lakini msiondoke bila na Roho Mtakatifu. Wewe unaendaje bila Roho Mtakatifu? Unaanzaje kuwa na maswali na majibu mwenyewe ya kwenye Biblia bila Roho Mtakatifu? Unaanzaje? Unaelezeaje Biblia bila Roho Mtakatifu? Unawezaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yeye ndo majibu yako na ndo maswali yako. Tukisema kitu hapa ni dhambi, usikifanye, nenda kamuulize Bwana. Tafute Roho Mtakatifu. Mwambie nimekuja kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana anasema haja za mioyo yenu zijulikane na yeye. Kwake ndo upeleke unachokitaka. Shida ulio nayo peleka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo lazima useme nimekuja kuzungumza na wewe. Haja za mioyo yetu zijulikane nawe Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumtafute Mungu. Huo uvivu unakupeleka motoni. Unanisikia ninachosema? Uvivu unakupeleka wapi? Motoni. Kwa sababu kama mimi ni mchungaji na mimi sina maandiko yako hapa, na wewe si unaniamini, naweza nikabadilisha tu andiko moja nikaanza kugeuza waumini mboga. Kwani mtanisumbua? Bwana Yesu asifiwe. Si nimegeuza andiko? Lakini wewe mwenyewe ukiwa na Roho Mtakatifu si utakataa? Sasa hapa mchungaji sio kweli. Tunaelewana eh? Bwana amesema sio kweli. Ndivyo ilivyoandikwa lakini haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Vijana wakaleta maandiko huko, wakaanza kuwasumbua mabinti waliookoka. Wakiwatongoza wakikataa wanasema Biblia imesema tusinyimane. Halo? Au haijaandika? Sasa kama imeandika unakataa nini? Kama hutaki kwenda mbinguni ni nyime. Unakuta watu wanapembua maandiko. Hayo wanayakataa. Hayo hata Roho Mtakatifu kama hayupo anasema la uongo. Lakini si anataka kwenda mbinguni. Ili ukiligeuza hivi anakataa. Mbona mengine unayasimamia? Kwani Biblia haijaandika? Si imeandika vile vile? Imesema kunywa usilewe, si imeandika? Si unakunywa?
Hivi unaweza ukanywa usilewe? Kuna pombe yenyewe unaweza ukainywa afu usilewe. Hiyo sio pombe. Ina maana kama ileweshi ni nini? Ni juice, sio? Sasa kunywa usilewe. Limegeuzwa tu hapo. Na lina waumini. Huyo huyo amesema sawa, ndio maana tunakunywa tusilewe, lakini pia amesema tusinyimane. Weka ngoma kati. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wanangu, ya kusema yako mengi sana. Lakini mimi ngoja niishie hapo. Simama juu. Kama uelewi uelewi tu. Lakini zingatia kile unachojifunza. Kitakusaidia. Kitakukuza. Sema amen. Sema hallelujah. Ni mfalme umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme na kuabudu Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi, umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya ibada hii nzuri kabisa. Asante kwa kutuhudumia watoto wako na kutufundisha neno lako. Ninalibariki jina lako na kutukuza Mungu Mwenyezi. Asante kwa kuwa Mungu umekuwa pamoja nasi na umetuhudumia. Ninaomba neno hili likakae katika mioyo ya watoto wako, waweze kupokea zaidi na zaidi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na wanapotoka, Bwana, likawasaidie katika fahamu zao na maisha yao na akili zao, ili waweze kutembea na wewe katika nyakati hizi za mwisho, katika utukufu wa mwisho. Wajue namna ya kutembea na wewe Bwana Yesu. Lakini pia nami mtumishi wako nisaidie zaidi ya yote kutafuta nguvu zako na kutafuta Mungu mwenye neema na rehema. Ninaomba Mungu endelee kuwa nami, endelea kuwa pamoja na kanisa lako, endelea kuwa pamoja na taifa langu la Tanzania, endelea kuwa pamoja na mkoa wangu wa Songwe, endelea kuwa pamoja na kata hii ya Ilolo. E Bwana, endelea kutamalaki Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, Alfa na Omega. Endelea kuwa katika wilaya hii ya Mbozi Jehova. Ninakuita Mungu mwenye neema, ninakuita Bwana majeshi. Ninaomba utoke na watoto wako, walinde na kuwazingira, wapiganie Yesu na kuwaongoza, wafundishe yale ambayo Mungu umeyakusudia, wape akili e Mfalme na kuatia neema yako ndani ya maisha yao, kila mmoja kwa nafasi yake. Hatuwezi peke yetu, tutie nguvu Bwana Yesu, tuwezeshe, tuimarishe, maana tunayaweza mambo yote katika wewe Mungu tutiaye nguvu. Ninaomba neema yako iwe pamoja nami, ninaomba msaada wako juu ya maisha yangu, naomba utukufu wako e Bwana, ninaomba uwezo wako Mungu Mwenyezi. Tawala, maana ni wewe tu uliye mwema. Tawala, maana ni wewe tu uliye kimbilio na msaada wa karibu. Endelea kunitumia zaidi na zaidi na kunilinda, lakini na kuniepusha na adha, mikosi, balaa na vita za namna yote. Naomba unitetee Roho Mtakatifu, nisaidie mimi nami katika upendo wako, na uwalinde watoto wangu hawa wote, wafunike kwa damu yako e Bwana, wape kukua na kuongezeka katika roho. Nguvu zako ziendelee kuwa juu yao wanapofanya bidii katika kutafuta. Waendelee kuona neema yako ikiwa pamoja nao, waendelee kuona nguvu zako zikiwa nao, waendelee kuona upako ukiwa juu yao, maana wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Yesu, himidiwe, utukuzwe, upewe sifa, Alfa na Omega. Litukuzwe jina lako, libarikiwe. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na wa Yakobo. Katika jina la Yesu, damu yako inenayo mema iendelee kunena mema. Nami naikabidhi jioni ya leo na usiku wa leo mikononi mwako. Amani yako itawale, mambo mema yazaliwe, utukufu wako utokee juu ya watoto wako. Kawatende mema na kuwafunulia na kuwaongoza katika njia iliyo njema na iliyo bora. Bwana, ukiwasaidia na kuwawezesha. In Jesus mighty name.
Ninakutukuza nami naomba uwe pamoja nao. Asante kwa utukufu wako, asante kwa upendo wako. Katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Sema Bwana Yesu.